Kwanza hongereni kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Asante sana, asante sana, asante.
Kwa wale ambao hawaifahamu kabisa Chenga EdTech, labda ni kampuni ya aina gani na labda mnajihusisha na nini na nini lengo lenu la mwisho kabisa hususan katika sekta ya elimu ndani ya nchi yetu kwa maana ya Tanzania?
Kwanza kwa majina naitwa Nurdin Ahmad Mamba, ni branch manager wa Chenga Education Technology. Sisi tuna deal na abroad universities, lakini kwa sasa tumebase zaidi kwa Canadian universities. Nia na madhumuni ya Chenga Education Technology ni kumsaidia mwanafunzi au Mtanzania ambaye yupo interest na kwenda kusoma Canada, ambaye kwa namna moja au nyingine uwezo wake wa kiuchumi, financial status yake haipo stable kwa mzazi, naweza kumsaidia kupitia ile 75% loan. Naona, kwa hiyo mzazi kwa namna moja au nyingine atawajibika kulipa ile asilimia 25, lakini baada ya kumaliza masomo yake pia tunamtafutia kazi, atafanya kazi, akimaliza kufanya kazi tutamtafutia uraia, atafanya shughuli zake kule akiwa huru, tutamtafutia nyumba za kuishi na kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunampa dola 1720. Hiko ndo kitu ambacho Chenga tunafanya kwa ajili ya kila Mtanzania ambaye yupo interest na kwenda abroad kusoma. Canada, mtaala wa elimu wa Canada ukikompare na Tanzania, mtaala wa elimu wa Canada uko juu tofauti na Tanzania. Hiyo moja. Lakini mbili, let's say mwanafunzi kaenda kafanya medicine au kaenda kufanya construction engineering, sawa, au let's say kaenda kafanya kozi yoyote kule Canada, ni rahisi kwa namna moja au nyingine kuja kupata kazi huku kutokana na gap iliyokuwepo ya kimtaala. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, Chenga Education Technology tunachojaribu kukifanya ni huwa tunamshauri mwanafunzi afanye kozi ambayo ipo marketable kwa kule Canada, kwa sababu target ni amalize kusoma apate kitu cha kufanya, walau warudishe ile fedha wazazi wake ambayo wamewekeza. Sawa. Kwa hiyo tunachojaribu kukifanya ni kuhakikisha tunamchagulia kozi ambayo atakapomaliza kusoma, atakapomaliza ile kozi awe amepata kazi kwa wakati ili aweze kurudisha ule mkopo. Kuhusu issue ya kurudi Tanzania, hiyo ni juu yake, lakini ni kwa experience niliyokuwa nayo ni wanafunzi wachache sana ambao huwa wanasoma kule alafu wanarudi Tanzania kuja kufanya kazi huku, pengine labda wawe wanakuja kwa ajili ya kuendeleza biashara za wazazi wao. Ehe.
Labda umezungumzia loan hapo ya almost kwa maana ya mkopo wa kukaribia asilimia 75. Labda watu wangependa kufahamu kwanza gharama halisi ya labda utoaji wa huduma ambao unapatikana kule ni kiasi gani, na hiyo asilimia 75 labda inaweza ikarange kwenye kiasi gani, na namna gani labda malipo haya yanaweza yakafanyika mara baada ya kukamilika kwa masomo na kijana huyu labda amepata ajira.
Okay, asante sana. Utaratibu ni kwamba kwa upande wa asilimia 75 huwa inategemea na kwanza na program mwanafunzi anaoenda anaifanya. Sawa. Kwa asilimia 25 kwa mwanafunzi anayefanya programu ya mwaka mmoja, huwa full fee yake inakuwa kama dola 1800 kama I mean 18,500. Sawa? Ambayo hiyo ukitoa ile 75%, ile asilimia 25 yake inakuja inasimamia kama dola 11,000. Lakini ukiweka pamoja, yani kwa kifupi kwa T-shillings inakuja kama milioni 20 ukiweka pamoja na ile accommodation living expenses ile ambayo ile 1720. Yeah, kwa hiyo roughly kwa mwaka, kwa mtu anaenda kufanya program ya mwaka mmoja, huwa anachajiwa na shule kama milioni 20 kwa pesa za Kitanzania baada ya mkopo. Lakini kama angetakiwa alipe mwenyewe kwa mwaka, nadhani ilikuwa inafikia karibia milioni 78, 79.
What happens, labda kipi kinatokea mwanafunzi huyu kwa bahati mbaya labda amepoteza maisha, huyu mdaiwa au mnufaika wa mkopo?
Mkopo una limit. Mkopo unalipwa kwa miaka 7.
Na kwa nini tunamchagulia mwanafunzi kozi ambayo ipo marketable kwa kule? Tunahitaji akimaliza kusoma aanze kazi. Atakapoanza kazi nahitaji arudishe mkopo. Sawa. Ina maana kwa kila mwezi makadirio tumemwekea mwanafunzi atatakiwa alipe, atafanya marejesho ya dola 5,000, I mean dola 580. Sawa? Ambayo hiyo inakatwa katika mshahara wake. Sasa let's say kwa mwezi yule mwanafunzi analipwa, I mean tayari ameshakuwa mfanyakazi, analipwa dola 5,500, dola 6,000 kutegemeana na kampuni atakayopata. Sawa. Kwa hiyo hata kama atakatwa dola 580 kwa mwezi bado anacho cha kusave. Ina maana tunazungumzia milioni 10 hiyo ya Kitanzania. Ina maana atakatwa milioni 1, atakuwa na milioni 9, sawa. Atatumia milioni 4, milioni 5 anaweza akasave. Hiyo milioni 4 ndio akafanya vurugu kweli kwa maisha ya Canada.
Wanawapata vipi kwa maelezo ya ziada?
Okay, sisi Chenga Education Technology tupo Dar Free Market. Ofisi yetu ipo Dar Free Market, floor namba 2. Tupo jirani pale na Century Cinema. Ofisi yetu namba 8. Karibuni sana. Tunafungua ofisi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kwa Jumamosi saa 2 mpaka saa 7 mchana.
Okay, kwa majina naitwa Nakai Gutu Mwakisopile. Ni mwanafunzi wa Kariuki University na ni CR wa Bachelor of Social Work.
Sawa sawa. Yamezungumzwa mengi hapa, nimepata nafasi ya exposure ya vitu vingi. Labda kwako binafsi, kwa wanafunzi wenzako ambao hawajafika hapa, nini ambacho umekipokea ambacho unadhani pia utakuwa na nafasi ya kwenda kukishare kwa wenzako?
Kwa hiyo takeaway ya leo ni kwamba kusoma abroad, kusoma nje kunawezekana bila kuwa na pesa ndefu. Kwa hiyo ukimwambia mtu nataka nikasome abroad, nataka nikasome Canada, America, wapi, kitu cha kwanza kitakuja ni kwamba mamilioni na mamilioni mia na. Lakini Chenga Education Tech wameleta program ya kumpa mwanafunzi mkopo wa 75%. Kwa hiyo kama ilikuwa nilipe ada ya dola 30,000, milioni 60 za Kitanzania, sasa hizi nalipa tu milioni 10, nyingine wanamalizia. Na wamenipa guarantee ya kupata kazi niweze kurudisha mkopo tena taratibu bila kukwazana, kuumizana kama mikopo yetu ya hapa nchini. So hiyo ndio imekuwa takeaway kubwa ya leo kwenye hii event ya leo.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Abdul Wahab, natokea chuo cha afya Kam College. Nimemaliza miaka 3 ya diploma ya udaktari wa meno. Katika warsha hii tumepata faida kubwa kwamba tumepata opportunity kwamba kumbe kuna uwezekano kwenda kusoma nje, kumbe kuna uwezekano na udhamini ambao tunaweza tukaupata, na kama tulivyopata kwenye warsha kwamba kuna 75% ambayo unafadhiliwa, yani inakuwa kama loan, sawa, na hicho kitu sio kirahisi kukipata, sawa. Yes.
Impact, wewe binafsi unahisi kwa nini tunayo haja ya kupeleka wanafunzi nje? Labda elimu ambayo wanaipata kule inakwenda kutu impact kwa namna gani?
Unafahamu Canada ni nchi kubwa, sawa, na ni developed country, sawa. Kwa hiyo pindi tunapeleka vijana wetu wa Tanzania kwenda kusoma kule, basi wanapata elimu na skills za nje. Mwisho wa siku watazileta wapi? Nchini. Mwisho wa siku faida tunapata kukuza nchi yetu Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.